Ambako inashambuliwa. Shetani anashambulia sehemu ambako pale pale penye kusudi la kimungu kuna upinzani mkubwa. Analeta vita pale pale. Unashangaa ukitaka, unashangaa mbona jamani nafanya hivi lakini haitokei. Mbona naona kuna vita kabisa. Kuna mwingine anasema nikiomba ombi fulani ninashangaa napata mashambulizi, sielewi kwa nini. Na uweza tumepewa mtoto mwanamume na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Alafu akachukua msalaba wakaenda kuweka kwenye huo huo uweza wa kifalme, wakaenda kuweka msalaba. Akawa anahangaika kabisa, anahangaika sehemu uweza wa kifalme uko mabegani. Maanake sehemu yenye kusudi la kimungu lazima kuwepo na vita. Kama ni kwenye uzao unashangaa natoka hii laingia hii, natoka hii, sehemu yenye baraka shetani anashambulia pale pale. Hana sehemu nyingine ya kushambulia, anashambulia sehemu yenye kusudi. Shetani yuko radhi akupe mali usitumikie kusudi. Yupo radhi akuache kabisa usitumikie kusudi. Mwingine anasema nakwenda kanisani, akakuletea uchovu wa kutosha. Anajua mtu anakwenda atafunguliwa. Yesu ana miaka 12 akatambua amezaliwa kuwa nani. Hebu nisaidie kumuuliza mwenzako, unajua umezaliwa kuwa nani? Kuna mwingine hapo unaweza kumuuliza akamwambia, aisee, kwa kweli mimi nisikufiche, sijui. Unamuuliza una miaka mingapi? Na miaka 45, sijui. Kuna mwingine anakuja kujua kusudi lake ni daktari, ana miaka 60. Hata ukimwambia sema chemistry, anasema chemist. Hawezi. Sema chemist, anasema bwana mimi ni daktari. Yaani najiona kabisa, unashangaa kabisa kuzeeka, lakini ndo anashtuka anasema naona mimi ni daktari kabisa. Hebu sema chemist, anasema chemist. Hajui. Anakuja kushtuka muda umekwenda. Ndio maana la Mungu anasema hivi, ukomboeni muda, muda umsubiri mtu. Amen. Shetani yupo radhi ukapige umbea, upoteze muda, usitumikie kusudi. Ndio maana Yesu Kristo anasema ukomboeni wakati. Komboa wakati. Redeem the time. Komboa wakati, kwa sababu zama hizi ni za uovu. Huu sio muda wa kulala sana. Changamka, komboa wakati. Muda haumsubiri mtu. Muda unazidi kwenda tu. Unashangaa watu wanajiposti ukiangalia mitandaoni, happy birthday to me. Umefanya nini? Namshukuru Mungu kwa mwaka mwingine. Kata keki jamani, nataka mniwish keki. Una muda unavyokwenda ndivyo yani siku zinazidi, kila mmoja ana fixed time. Hilo kusudi lina muda wake. Amen. Yaani hilo kusudi Mungu amelipa muda. Ndio maana ukimwangalia Yesu Kristo miaka 33 akasema, Baba, kazi ulionituma nimeimaliza. Kazi ulionituma nimemaliza. Miaka 33 anasema sasa nakuja kwako. Akawa anatembea na jamini, mission ameimaliza. Lakini angalia wakati anataka kwenda kuitimiza ile mission, mpaka akaanza kumwambia Mungu, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. Hivi unadhani, yaani maana yake alifikia, alikuwa anaiona ile vita. Ogopa mtu anaona kabisa nitapigiliwa misumari. Anaona, alikuwa anaona. Jamani, nitapigiliwa misumari, halafu tapandishwa pale juu. Light watu wangu wanaona kabisa sasa baada ya dakika 10 au kesho asubuhi kuna kifo kinatokea. Watu wangu wanajaa makanisani. Kesho ngoja tuende zangu kanisani. Ndio Mungu anatuambia kila muda. Jipangeni kila muda. Amen. Yaani anakuambia kaa tayari kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa. Nguvu ya nini? Ya kusudi. Angalia, yani Yesu Kristo mwenyewe imefika sasa saa anatakiwa sasa yani ameanza huku vizuri kabisa.
Ameanza vizuri kabisa, anafundisha, nimekuja kuukomboa ulimwengu. Kuna mwingine anaweza kaa anasema mimi ni mtumishi wa Mungu. Haya sasa twende tukahubiri. Naogopa sana. Yesu Kristo kafundisha, kafundisha. Imefika sasa ndo saa sasa. Lile kusudi alilolibeba anatakiwa sasa alitoe sasa. Akaanza. Jamani, naombeni mnipe kampani ya maombi. Kampani ya maombi aliyokuwa nayo inasinzia jangwani, inakwenda kusinzia mlimani. Kampani imeshafika sasa wakati wa kusudi lile alitoe sasa. Anatafuta kampani ya fellowship. Jamani, hebu tuendelee, kuna mkesha. Kuna wakati unaweza ukapita kwenye wakati mgumu, unamtafuta mtu unamuelezea, afu yani unavyotegemea majibu kutoka kwake hayatoi vile unavyotaka. Yesu anambia jamani, hebu tuendeni kwenye maombi. Yeye ana moto ule wa kuomba, lakini wakina Petro hawahisi chochote, wanaupiga mwingi kwenye maombi. Yaani wameshalala kabisa mpaka Yesu na jamani, hivi jamaa, hebu amkeni basi, hebu acheni, ombeni. Wanaamka, Baba Mungu. Yesu amesogea kidogo. Ise leo nimechoka, ise analala. Yesu anakuja, jamani, sikiliza, hata lisali moja. Manake aliomba masaa ya kutosha. Aliomba masaa ya kutosha. Hata lisaa limoja. Limoja tu, mimi nilikuwa hata limoja tu, lakini hakupata. Kusudi. Imefika muda wa kusudi. Ile vita sasa ya kusudi lile. Sasa akaenda kwenye, yupo kwenye maombi. Baba sikiliza. Ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Ni hatari sana usipokuwa makini wakati unapita kwenye wakati mgumu, unaweza kumkosea Mungu. Lakini akabadilisha maombi pale pale. Lakini si kama nipendavyo mimi. Ila Baba, mapenzi yako yatimie. Maana akaruhusu mapenzi ya Mungu afanyaje? Yatimie. Vita ya kusudi. Mpaka mbingu akasema jamani, kule vimeumana jamani. Yaani maana yake ile maombi alikuwa anaomba, anasema ikiwezekana Baba, kama unaweza kufanya maneuverization, aje hata malaika, mshtue malaika aje kumalizia, kwa sababu mimi nimeanza, wewe umeona nimeanza kuanzia nazaliwa miaka yote, aje kunisaidia kumalizia. Nimesema hivi, kusudi ni kazi ambayo umezaliwa kuifanya, sio kufanyiwa. Amen. Yaani wewe umezaliwa kuifanya, sio kufanyiwa. Sio kusaidia. Yaani wewe mwenyewe inakupasa wewe mwenyewe ndio uifanye. Vita ile nini ya hatima. Yesu mpaka akaanza kubadilisha maombi. Ikiwezekana kikombe. Mungu akasema, I say, malaika nenda. Nenda, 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 shuka. Kwa hali iliyofikia sio hii sio hali ya kawaida. Malaika mpaka akashuka. Wewe unaomba mpaka tone la damu. Hivi unadhani maombi gani? Maana yake aliona kabisa mauti hapa kabisa. Lakini malaika akashuka, jamani sikiliza. Hebu angalia. Wewe ndio unaikomboa dunia yote hii. Unaikomboa dunia yote. Hebu muangalie Abednego. Hivi unajua kabisa Abednego na yeye ataokoka kabisa. Yesu akaangalia anasema, kweli, jitie nguvu. Jitie nguvu. Yesu Kristo anaamka hali amejazwa nguvu. Anasema sasa alipomaliza, anasema saa imeshafika. Kashakubaliana kwa lolote lile. Kusudi lina gharama. Mwambie mwenzako kusudi lazima uligharamikie.